Mtazamaji, kutokea hapa viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo kunafanyika mahafali ya chuo cha New Vision ambapo wamehitimu wanafunzi wengi sana na wengi wametoka na vyeti vyao, wengi wametoka ikiwa vizuri. Pembeni yangu hapa niko na mkurugenzi wa chuo hiki, kiongozi, habari yako?
Mimi niko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa kabisa.
Hongera.
Asante sana sana.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi hapa, ungependa ujitambulishe majina yako aweze kufahamu.
Asante. Naitwa Jonas Bigaye Mhati, ni mkurugenzi wa New Vision VTC Driving School.
Okay. Mmefanikisha kuhitimisha wanafunzi wengi sana hapa.
Ndio.
Imekuwa ni jambo la heri pia. Tumeona mmewalika mpaka viongozi RTO kutokea mkoa wa kipolisi Ilala. Mmefanikisha vipi hasa hili?
Of course tunayo matawi kama yako 14 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la kila tawi kuhamasisha wanafunzi wake waweze kushiriki katika siku hii ya leo. Kwa hiyo baada ya kila mmoja kukaa kwenye nafasi yake, tumeweza kukusanya wanafunzi zaidi ya 150 ambao wamefanya sherehe ya leo. Lakini pia polisi tunafanya nao kazi. Kwanza wao ndio wanaotusimamia, wanaotusajili katika kufanya shughuli za udereva. Kwa hiyo tunawashirikisha, ni marafiki hawa. Kwa hiyo tunapowaalika wanakuja. Ndicho kilichotokea leo.
Ukiacha tu dhumuni la New Vision kuwasaidia wananchi kuweza kuondokana na kutokuwa na elimu ya utumiaji wa vyombo vya moto kwa maana ya kuendesha magari, pikipiki na vitu vingi. Ni vipi hasa mnaviangalia ili kuweza kuikomboa jamii ya Mtanzania katika elimu ya masuala mazima barabarani?
Asante. Unajua usalama barabarani ni swala mtambuka. Na usalama barabarani usipoendeshwa kwa mujibu wa sheria, basi tunakosa nguvu kazi. Kwa hiyo basi sisi tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni bora na wanaopokea hii elimu waweze kuhakikisha wanapunguza upatikanaji wa ajali kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa kwamba kwanza tunawafuata watu walipo. Kwa hiyo maeneo yote wanakoishi watu hapa Dar es Salaam tupo. Kwa kila mmoja anayeweza kutaka kujifunza kwetu anakuja tu pale tulipo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumeweza kuwafikia watu wengi na watu wengi wanapata elimu nzuri kabisa. Kama mnavyoona, sisi tunafundisha kisasa kabisa. Hiyo yote ni mbinu tu ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na wanaweza kupata elimu bora na wanaweza sasa kuzipunguza ajali kwa kiasi kikubwa.
Kuna watu ambao alikuwa anahofia labda ada inawezekana ni kubwa ama vitu vinawezekana vidogo, vigezo na nini.
Ndio.
Hebu zungumza na huyu mtu ambaye alikuwa na wasiwasi lakini anatamani sana ajiunge na New Vision aweze kupata haya mafunzo.
Asante sana. Ada zetu sio kubwa. Sisi tunapotengeneza ada tunaangalia mazingira ya kufundisha. Tunazingatia gharama za upatikanaji wa petroli yenyewe, tunazingatia vipuli na hali halisi ya gharama za uendeshaji. Kwa hiyo ada yetu sisi ni ya kawaida tu. Ndio maana ukiangalia ada yetu hata hivyo sisi kwa kweli kwa sasa hivi tunakutana na changamoto kwamba ada zetu hazilingani sasa na uendeshaji ulivyo, kwa sababu ada zetu zinakaa muda mrefu.
Ubora unakuwa ni mkubwa sana.
Ubora wetu ni mkubwa kuliko ada, na ada sisi tukitaja leo tunakaa nayo muda mrefu, leo miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu hapa kuna mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo sisi lengo letu kuwafikia watu wa uwezo tofauti. Hivyo.
Lolote la ambalo natamani kuzungumza na Watanzania ambao wanawishi sasa kuiona mbali New Vision na wanafamilia wa New Vision, lipi ambao natamani kuambia na wahitimu ambao wamehitimu leo siku ya leo hapa?
Ndio. Asante sana. Mimi naweza kuambia tu Watanzania kwamba wanahitaji kuwa na elimu bora ya usalama barabarani, kwa sababu usalama barabarani ndio una cost maisha ya watu. Familia inaweza kubadilika tu kwa mtu mmoja kupata ajali. Kwa hiyo waje tu New Vision. Wakija New Vision watapata elimu bora ambayo itafanya wao wenyewe wawe salama, lakini pia kuwafanya Watanzania wote wawe salama. Na ni kwa bei nafuu, lakini pia ni kwa ubora uliozidi. Hivyo tu.
Asante sana.
Niwakaribishe wote. Asante.
Labda kwa swala la mwisho la nyongeza kabisa, tumezungumzia kuhusiana na maendeleo kiujumla, lakini kwenye ndani ya hafla ilizungumziwa juu ya programu mpya ya ufundishaji magari makubwa. Hili pia unaweza ukawaweka wazi vipi Watanzania wengine ambao labda wamekosa kusikiliza hotuba?
Asante sana. Asante sana. Ni kwamba huu ni mpango ambao tulikuwa nao kwa muda mrefu. Sasa kutokana na utaratibu ulivyo, ili uweze kuendesha hizi kozi kubwa ni lazima sasa ufanye kazi na shule ambazo ni za kiserikali. Kwa hiyo sasa tulipata shida, tulikuwa tukitafuta hapa na pale tukapata shida, lakini kwa sasa tumepata fursa na Arusha Tech. Sasa Arusha Tech Wamekubali, wameangalia uwezo wetu, wakaona kwamba sisi tunaweza kufanya mafunzo haya ya magari makubwa ambayo ni magari ya abiria ambayo wanaita PCV, alafu kuna magari ya mizigo ambayo HDV na HGV, pamoja na mafunzo ya VIP kwa maana ya kuwafundisha kuwaendesha viongozi wa serikali. Kwa hiyo sasa tayari utaratibu umeshakamilika. Sasa tunajipanga tu kuanza hizo program. Tutaanza na Dar es Salaam ambapo tuwafikia wakazi wa Dar es Salaam wote, kuanzia wananchi wa kawaida mpaka kwenye makampuni kwenyewe. Kwa hiyo watu tu sasa walikuwa wanapata shida namna kupata zile leseni, kwa sababu zile leseni huwezi kuzipata kwa namna yoyote, ni mpaka ukajifunze kwenye vyuo vya namna hiyo. Sasa sisi tumepata fursa, na sisi kwa sababu tumesambaa kila eneo la Dar es Salaam, kwa hiyo maana yake tunafikia watu kirahisi. Watu wamekuwa wapiga simu, jamani, mnafundisha magari makubwa. Sisi tunawaambia sasa tumekuja vizuri kivingine, tunawafikia wote. Wakae tu mkao wa kula, na ada zake ni za kawaida.
Wanakaribisha.
Watu wataendesha malori, wataendesha mabasi ya abiria, wataendesha mabasi, magari aina zote. Niwakaribisha New Vision.
Mimi nakushukuru sana wakati wako.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante. Hongera.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.